Mheshimiwa Spika, ufuatiliaji wa vifo vitokanavyo na uzazi uliofanywa na Wizara ya Afya kuanzia mwaka 2018 hadi 2021 umeonyeshwa kuwa vifo ambavyo vilisababishwa na matatizo ya dawa za ganzi na upasuaji wa kumtoa mtoto tumboni ni 58, yaani asilimia 3.3 mwaka 2018, vifo 80, yaani asilimia 4.8 mwaka 2019, vifo 65, yaani asilimia 4 mwaka 2020 na vifo 65 asilimia 4.1 mwaka 2021. Mheshimiwa Spika, sababu kuu za vifo hivi ni nne ambazo ni ajali ya dawa ya ganzi, kupoteza damu wakati na baada ya upasuaji, tatizo la damu kuganda na maambukizi ya bakteria baada ya upasuaji. Mheshimiwa Spika, Wizara kwa kushirikiana na vyama vya kitaaluma inatekeleza mkakati wa kuwajengea uwezo watumishi wa vituo vya kutolea huduma za afya kuanzia ngazi ya zahanati hadi hospitali za taifa katika eneo la utoaji ganzi na upasuaji kwa usalama kwa kuzingatia miongozo ya Wizara ya Afya. Asante Mheshimiwa Spika.